Amina. Basi namtukuza Bwana kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo imepata kibali mbele za Bwana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tuko tena uweponi mwa Bwana. Tuko tena mbele zake. Siku hii ni ya tofauti. Tutajifunza kwa habari ya moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Sijui unafanya nini pale ambapo mabaya yanakupata ama changamoto zinakupata, alafu unakwenda mbele za Bwana, unakwenda kwa maneno gani? Haijalishi. Moyo wa shukrani unahusika. Kumbuka upo moyo wa shukrani, lakini pia kuna shukrani tu za kawaida. Yawezekana katika maisha yetu mara nyingi tumekwenda mbele za Bwana tukimshukuru Mungu tu kwa jinsi ya kawaida. Lakini leo nataka tumsihi Roho Mtakatifu atupe neema ya sisi kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unaambatana na unyenyekevu. Moyo wa shukrani unaambatana na utii na mambo mengine yanayoambatana na tunda la Roho. Huo ndio moyo wa shukrani. Huwezi kushukuru tu kwa jambo moja, lakini unamshukuru Mungu kwa mambo yote. Biblia inasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Hajaeleza tushukuru kwa lipi. Zuri, zuri kidogo, baya kidogo, baya sana, shukuru. Hapana, amesema kwa kila jambo tunapaswa kumshukuru Mungu. Hebu leo tukauangalie wema wa Mungu katika maisha yetu. Hatuangalii madhaifu, hatuangalii mapungufu, hatuangalii kushindwa kwetu, hatuangalii kufeli kwetu. Tunaangalia pale ambapo Bwana ametenda katika maisha yetu. Hapo ndipo tunapomshukuru Mungu. Lakini si hapo tu, hata pale ambapo matamanio ya mioyo yetu yamekuwa akitamani kuyafanya na hatujayaona kwa macho, hayo pia tunapaswa kushukuru. Tutakwenda kuanza. Naomba msomaji nisomee kwenye Zaburi 95 mstari wa pili.
Zaburi 92 95 mstari wa pili, Biblia inasema, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
95 mstari wa pili. Amen. Hapo.
Amina.
Haleluya. Tuje mbele zake kwa shukrani. Mwandishi wa Zaburi amekuwa ni mtu ambaye moyo wake umekuwa ukijawa na shukrani sana. Ni mtu mwenye moyo wa shukrani. Hapo ndipo tunapojifunza kwaye. Tunajifunza kuwa na mioyo ya shukrani. Twende mbele zake kwa moyo wa shukrani. Usiende mbele zake mara zote katika kuomba, kunungunika ama kulalamika. Ujue unaweza kutokewa na jambo katika maisha yako ukasema, Mungu, kwa nini hivi? Kwa nini mimi kila mara? Kwa nini inanitokea mimi? Mtu mmoja akasema ya kwamba ukiulizwa swali kama hilo, hata Mungu pia anashangaa, anakuuliza na yeye, ulitaka imtokee nani? Hayo ni maneno tu, haipo kwenye Biblia. Ukweli ni kwamba chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako, shukuru. Shukuru kwa kila jambo. Mtukuze Bwana, nenda mbele zake kwa moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ndio Bwana anauangalia. Bwana anauangalia moyo uliojawa na shukrani ili afanye, ili atende. Tumekuwa na utamaduni wa kupeleka haja zetu mbele za Bwana. Ni kweli tuna haja nyingi mbele za Bwana, na hii ni ishara ya kwamba tunamtegemea, tunamtumainia na hatuna Mungu mwingine zaidi yake. Lakini si kila mara unapokwenda mbele za Bwana uende ukiwa na haja zako. Wakati mwingine ambao ndio leo tunajifunza juu yake, tuwe tunakwenda mbele za Bwana tu, unabubujika, unajimimina, unajiachilia, unatenga muda wako kwa ajili ya kumshukuru tu Mungu. Mungu anapendezwa na moyo uliojawa na shukrani. Ujue hata kwenye maisha ya kawaida kuna watu ambao hapigi simu ama haendi kumtembelea mtu kama hana shida. Kuna simu ikipigwa unajua hapa kuna jambo. Aidha mtu ana shida anaomba hela, ama mtu ana shida anaumwa, ama mtu ana shida na hiki na hiki. Hiyo ni hali ya kawaida tu ya kibinadamu. Unafikiri yule mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ni pacha wako, sio tu ndugu, hata kama ni pacha, yani mmetoka toka nitoke. Kitendo kile cha kumjulia hali au kupiga simu kumtafuta tu kwa sababu una shida, bado kinaweza kisimfurahishe. Anaweza akatamani umpigie tu simu ya kwamba unamsalimia, unamjulia hali, anaendeleaje, umemmisi hivyo. Unafurahia uwepo wake, unamfurahia. Ndivyo mbele za Bwana ilivyo. Bwana anapenda kuona moyo uliojawa na shukrani. Wakati mwingine tunakwenda mbele zake, unajimimina, unajiachilia, unasema Bwana asante.
Na kufurahia na kushukuru Mungu wangu kwa sababu unanipenda, kwa sababu umeniumba jinsi nilivyo. Unajua kuna wakati unaweza ukaenda mbele za Bwana unaanza kunungunika, unasema Mungu, usingeniumba kama fulani, ungenipa kipawa kama cha fulani, ungenifanya niweze kufanya kitu fulani kama fulani. Usijilinganishe. Unapokwenda mbele za Bwana, nenda jinsi ulivyo. Nenda wewe kama wewe. Mwambie Bwana asante. Nakushukuru kwa jinsi nilivyo. Nakushukuru kwa karama na kipawa ulichokiachilia kwangu. Nakushukuru, mshukuru kwa kile ambacho Bwana amekupatia. Kila kitu ambacho wewe unacho sicho alichonacho mwingine. Mungu ametuumba katika mtazamo tofauti. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake. Ina maana mimi na wewe wote tunafanana na Bwana, tunafanana na Mungu. Haijalishi sura zetu ziko tofauti, haijalishi tabia na mienendo yetu iko tofauti. Kila mmoja ni mfano na sura ya Mungu. Kuna kitu ambacho huwaga nakaaga na kitafakari, swala la alama za vidole. Utaona kwenye matukio mbalimbali yanayohusisha utambulisho, yanahusisha alama za vidole. Sasa umewahi kujiuliza, hapa tuko wachache. Ukitoka hapa ukienda nje kuna wengine tena. Ukienda nje zaidi kuna wengine na wengine na wengine. Watu tuko zaidi ya bilioni, zaidi ya milioni, zaidi ya watu wengi. Hapa tunazungumzia Tanzania tu, lakini ulimwenguni pote pia kuna watu tofauti. Kila mmoja kwa ubilioni wetu, kwa utrilioni wetu, hakuna hata mmoja ambaye alama yake ya kidole inafanana na mwingine. Huo wenyewe ni muujiza tosha, unatosha kumshukuru Mungu. Yaani Mungu amekupambanua, amekutofautisha. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amina. Tunaambiwa twende mbele zake kwa moyo wa shukrani. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Tupunguze hali za kwenda mbele za Bwana kwa manunguniko. Yawezekana na ni mara zote kama mwanadamu chini ya jua, viko vitu ambavyo utapitia haviendi sawa. Katika maisha ya leo, kama mwanadamu angetokea akapitia alichokipitia Ayubu, kila mmoja angesema kama walivyosema kina Tobia na wenzie. Wangesema hivyo hivyo, haiwezekani. Huyu anapitia hiki, akae vizuri na Mungu wake. Huyu anapitia hivi, inawezekana hata hajamuomba Mungu. Huyu anapitia hiki. Kumbuka Ayubu alipitia yale kwa sababu ya majivuno ya Mungu kwa shetani. Yaani Mungu anajivunia Ayubu kwa shetani, wewe Ayubu anateseka. Kwa hiyo kuna mahala pengine utapita ambapo ni majivuno ya Mungu tu juu yako. Lakini ni vizuri wewe kukaa tu sawa na Mungu, kukaa vizuri katika mstari wa kiungu, ili Mungu afike mahali aone fahari ya wewe kuitwa mwana wake. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Naomba tukasome tumalizie Zaburi. Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4.
Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidi jina lake.
Yes. Haleluya. Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru. Mchana wa leo tuko malangoni kwa Bwana. Tuko hemani mwake. Sijui wakati praise hapa wanaongoza sifa, wakafika mahali wakawa wanatuongoza kwenye maombi, ulikuwa unasema nini? Hebu anzia hapo. Lakini tunaambiwa ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Haleluya. Hata tunapoingia katika hema ya Bwana, hebu tuje na mioyo iliyojawa na shukrani. Mioyo yetu ikagubikwe na shukrani. Shukrani zinaugusa moyo wa Mungu. Kama ilivyo kwa mwanadamu ama mtu mwingine yoyote anayependezwa na shukrani, Mungu ni zaidi. Haleluya. Tuingie malangoni mwake, hemani mwake. Tunapokuja nyumbani mwake, tukumbuke ya kwamba tunakuja kumshukuru Mungu. Tunakuja kujiachilia mbele za Bwana. Tunakuja kumimina sifa zetu mbele za Bwana. Unapokwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, mshukuru, mimina sifa zako, mimina sifa zake mbele zake. Haleluya. Yako mengi ambayo Bwana anatenda kwenye maisha yetu. Mengi sana. La kwanza kubwa ikiwa ni hiyo pumzi ya uhai. Watu wa Mungu, ujue kuna mtu, mimi wanapenda sana hiki kitu kwa sababu ni kitu ambacho nimeki-experience kwa baadhi ya watu. Mtu analala mzima anaamka mgonjwa. Mtu analala mzima anaamka hapumui. Kwa nini usijivunie siku ya leo? Kwa nini usijivunie zawadi ya uhai? Kwa nini usijivunie na kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho Bwana amekiachilia kwako? Mwingine umeingia kuoga, ukaingia vizuri tu ukatoka mzima. Natoa mfano ambao uko hai hapa. Mimi nimeingia kuoga juzi tu hapa, nimetereza, nimeanguka, nimeshika mkono, nimevunja mkono. Huoni una sababu ya kumshukuru Mungu? Unamshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Sio kwamba kila kitu unachokifanya ni kwamba kimekusudiwa hivyo.
Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu tu ili arejeshe nafasi yake katika maisha yako. Na unapokwenda mbele za Bwana, hebu mwambie Mungu ni jinsi gani unaitambua thamani yake kwenye maisha yako. Kila ambacho unakwenda nacho mbele za Bwana kumshukuru, tambua thamani ya kile ambacho Bwana amekitenda. Mungu amekupa maisha mazuri, amekupa ndoa nzuri, amekupa afya njema, amekupa watoto wazuri, amekupa elimu nzuri, amekupa ufahamu bora. Hebu mshukuru Mungu. Yako mengi ambayo unaweza ukaenda mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi naamini huwaga mara nyingine hata yule kichaa pale jalalani anapookota vile vitu akafanikiwa kupata kile chakula cha pale jalalani akala akashiba, huwa moyo wake unapata utulivu. Sijui kama kutokana na ufahamu wake anaweza akasema Mungu nakushukuru. Lakini kile kitendo cha kupata kile ambacho ni haja ya moyo wake kinaleta shukrani ndani ya maisha ya mtu. Hivyo Mungu anaonekana hata kwa kichaa ambaye hata hajui kupanga maneno yake vizuri. Na kuna wakati mwingine unaweza ukapitia jambo ambalo unahitaji kumwambia tu Bwana asante. Haijalishi linakwenda katika ukubwa wa namna gani. Kuna vitu vingine umevitamani kwa muda mrefu katika maisha yako, lakini haujaviona. Bado rudi mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Huwezi jua ni kwa nini Mungu anakuepusha na hayo. Huwezi jua ni kwa nini hujapata hicho ambacho unataka kukipata. Kuna watu ambao wamezililia ndoa wakaziingia katika hali ya lazima ya kwamba hapana, lazima niende, lakini mwisho wa siku ndoa zimekuwa maumivu, zimekuwa mateso, zimewasababishia magonjwa yasiyotibika kwa sababu tu ya hizo ndoa ambazo umezing'ang'ania. Inawezekana umekaa hauna maisha ya namna hiyo, lakini Mungu ameruhusu uishi unavyoishi kwa sababu tu Mungu analo kusudi na maisha yako. Kuna watu wametamani elimu ambayo mwingine anayo. Umeitamani elimu ya juu sana, lakini Mungu anajua kwa nini amekufanya uishie elimu hiyo ulioishia. Kwa sababu anajua ungeenda mbele, yawezekana hata huyo Mungu usingekuwa naye. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako mwanadamu, kumbuka kumshukuru Mungu. Usihesabu madhaifu, usihesabu mapungufu, usihesabu kushindwa. Angalia kwamba Bwana ni mshindi siku zote. Angalia Bwana anaweza siku zote. Kuna watu wengine wametamani kuwa na watoto. Mtu mwingine anasema mimi bora niende hata kama nikaadapt mradi niwe na mtoto. Anakwenda kuadapt mtoto, anamweka hapo ndani, mtoto anageuka kuwa mwiba. Kuna watoto tunashuhudia wanakwenda wanawaua wazazi. Sasa umeadapt, natolea mfano, umeadapt, una mtoto mmoja wa pekee ambaye unasema mimi sina mtoto, ngoja tu nichukue mtoto mradi tu na mimi niitwe mama, niitwe baba. Mwisho wa siku mtoto anakuwa anagundua ya kwamba zile mali zote ni za kwako, labda ni mtu mwenye mali. Anasema hapana, hapa ili niweze kufurahia hizi mali lazima huyu mzee afe. Wanakugeukia, unakufa ama mzee anauliwa ili tu mali zirithiwe. Lakini Mungu aliporuhusu ya kwamba ukae bila mtoto, alijua kwa nini huko mbeleni nini kitakachotokea. Haleluya. Hivyo ni ishara ya kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu. Lolote ulilonalo katika maisha yako, mshukuru Mungu. Haleluya. Amina. Hebu tusome tena hapa kwenye Zaburi sura ya 18 mstari wa 49.
Zaburi sura ya 18 mstari wa 49, Biblia inasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako.
Yes. Amina. Nampenda sana mwandishi wa Zaburi. Mimi huwa najifunza vitu vingi katika hiyo. Unapokaa kati ya kundi kubwa la watu unasema nini? Unanungunika ya kwamba Mungu mbona hujafanya haya? Unanungunika ya kwamba Mungu kwa nini amenitokea haya? Au unakwenda kwa kushukuru? Biblia inasema ya kwamba shukuru hata mbele za mataifa. Unapokaa mbele za mataifa, watu wengi, kundi kubwa la watu, jamii kubwa, mwambie tu Bwana asante. Ninakushukuru kwa kile ambacho unatenda kwenye maisha yangu. Kwa maana si rahisi kwenda kwa moyo wa shukrani ukiwa na kile ambacho unakihitaji afu hujakipata. Ukiwa na kile ambacho unaona ya kwamba hiki ni kama Mungu ananionea, lakini unaambiwa shukuru. Nenda kashukuru. Mbele za mataifa simama mshukuru Mungu. Mbele za watu wengi simama mshukuru Mungu. Achilia shukrani zako. Dhihirisha ya kwamba Mungu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Huwezi kumshukuru mtu ambaye huoni thamani yake. Siku zote unamshukuru yule ambaye amekutendea. Unapotendewa hata na mwanadamu mwenzio juu ya kitu kidogo tu, mwisho wote watu wanasema asante. Unasema nashukuru sana umenivusha. Nashukuru sana umenisaidia.
Kama mwanadamu unaweza kumshukuru namna hiyo, vipi kuhusu Mungu? Yeye tunapaswa kumshukuru zaidi. Mwambie Bwana, nakushukuru katika haya mengi ambayo umeyatenda, ninakushukuru. Katika hiki kikubwa ulichokifanya ninakushukuru. Biblia inasema usipoweza kushukuru katika kidogo, hata kikubwa hautaweza kushukuru. Hivyo tujifunze kushukuru hata kwa mambo madogo madogo, yale ambayo kwa akili za kibinadamu unaona kabisa kwamba haya hayafai, haya ni madogo sana. Nimekunywa tu chai na kitumbua, nimshukuru Mungu. Kuna mtu anatafuta hata hiyo nusu kitumbua hajapata. Anatafuta hiyo chai iliyotiwa sukari hajapata. Wewe ni nani? Umekunywa chai nzuri, umekunywa chai nzuri nzito na kitafunio kizuri. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila kitu kidogo. Yesu Kristo katika mafundisho yake mara zote hakuwa anaomba mara nyingi. Nakumbuka hata pale alipofanya muujiza wa mikate na samaki, Biblia inasema ya kwamba Yesu alishika ile mikate, akanyanyua juu, akainua macho yake, akamshukuru Mungu. Kwa nini asingeanza kuomba maombi mazito pale? Akasema, Baba, wewe najua mimi ni mwana wako, usiniaibishe, jaza haya makapu. Alishukuru. Haleluya. Penye shukrani pana ujazo. Penye shukrani pana utoshelevu. Ile mikate na wale samaki walijawa katika kiwango cha kusukwasukwa, watu walikula wakasaza makapu na makapu yalibaki. Haleluya. Lakini kwa sababu gani? Kristo alikwenda mbele za Baba yake kwa kushukuru. Penye shukrani pana utoshelevu, pana kufunguliwa madirisha na milango ya mbinguni. Unapokwenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Uone kama hautauona mkono wa Bwana. Mshukuru Mungu hata kwa kile ambacho umeshapata kumuomba. Mwambie Bwana, nakushukuru hata katika hiki. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu najua unakwenda kutenda. Najua unakwenda kufanya. Wewe ni Mungu mwaminifu. Thamani ya Mungu ipo katika vinywa vyetu. Thamani ya Mungu ipo katika matamko yako. Unavyotamka ndivyo inavyokuwa katika maisha yako. Ukiangalia pale katika Luka kuna habari ya wakoma 10. Wale wakoma 10 walikwenda mbele za Bwana wakamwambia Bwana Yesu, tunaomba utusaidie. Tunataka tupone. Utuponye Bwana Yesu. Sita inani kwa sababu ni habari ambayo naamini tunaifahamu. Tunaomba utuponye. Lakini Kristo hakuanza kutamka pale. Hakuanza kusema ya kwamba sawa, kwa jina la babangu pona, pokea. Aliwaambia tu okay, sawa, mnataka kupona, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Unaona eh? Aliambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Kumbuka mkoma anataka asikie tamko la Kristo kama jinsi mimi na wewe tunavyotamani kusikia. Unatamani uone Bwana anasema nini katika maisha yako. Unatamani uone Bwana anafanya nini katika maisha yako papo kwa papo. Lakini Bwana anakwambia enenda kajionyeshe. Inawezekana wapo watu kama wakoma mahali hapa. Bwana anasema na maisha yako. Anakwambia enenda kajionyeshe juu ya muujiza wako. Anza kuusemea. Unaposema Bwana anafanya. Haleluya. Wale wakoma waliondoka wakiwa wamegeuka. Biblia inasema katika kwenda, wakiwa katika kwenda, katika kuondoka kuelekea kujionyesha kwa makuhani, hapo ndipo mikono yao ilipotakasika. Hebu angalia ni mara ngapi tumepoteza miujiza yetu kwa sababu tu tunataka tuone kwa macho papo kwa papo. Vitu vingine, isikie sauti ya ndani ambayo Bwana anasema na wewe. Sauti ya Bwana ni sauti nzuri sana yenye upole na upendo. Inasema na wewe kwa upendo sana, ya kwamba hicho unachokihitaji, kila mmoja ana mahitaji yake. Hicho unachokihitaji, enenda kajionyeshe. Kajionyeshe ya kwamba Bwana amefanya. Nenda kafanye. Wale wakoma waliondoka, walipofika huko mikono yao ilikuwa imetakasika. Lakini mmoja akakumbuka akasema, "Ee Bwana, hivi kweli nimepona?" Unajua unapotendewa lazima moyo wako utagubikwa na shukrani sana. Unless kama hujatendewa vile ambavyo unamwamini Mungu wako. Lakini kama unamwamini Mungu katika ukubwa wake, utakumbuka kwamba Mungu ametenda na nirejee nimshukuru Mungu. Yule mkoma mmoja alirudi kwa Kristo akamwambia, Bwana, asante nimepona. Akamshukuru. Yule mkoma aliyerudi mbele zake, mbele za Bwana kwa kushukuru, alikuwa moyo umejawa na shukrani. Alishindwa kukaa na lile jambo. Lakini wale 9 walisema, Bwana ameshatuponya, ameshatuambia twende tukajionyesha kwa makuhani. Ina maana waliondoka wakaenda wakajionyesha kwa makuhani. Wakaendelea huko mbele, ikawa ni gumzo katika mji ya kwamba hawa wamepokea uzima, hawa tunawajua walikuwa ni wakoma, leo wamepona. Hiyo tu ilitosha kuonyesha habari njema za Kristo. Hiyo tu ilitosha kueleza ukuu na uweza wa Bwana.
Lakini yule mkoma mmoja aliyerudi kwa Kristo, Bwana alimuuliza, mlikuwa 10, wale 9 wengine wako wapi? Akasema, mimi habari zao sijui. Mimi nimekuja, mimi kama mimi, nimekuja kukushukuru, nimekuja kusema asante. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia, hakika enenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Hebu angalia huyu mkoma mmoja aliyerudi kwa Bwana. Anarudi kwa Kristo, anamwambia Bwana, mimi nakushukuru. Kristo anampa bonus, anampa nyongeza juu ya muujiza wake. Watu wa Mungu, mnaiona faida ya shukrani? Palipo na shukrani pana bonus. Unaporudi mbele za Bwana kwa shukrani, utapata zawadi, utapata zaidi ya kile ulichokishukuria. Yule mkoma alipata uponyaji juu ya ukoma wake, lakini pia alipokea neema ya wokovu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Unapokwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, utapata zaidi ya kile unachokishukuria. Utapata zaidi ya kile unachomshukuru Mungu. Utapata zaidi. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Jifunze kumshukuru Mungu. Tujifunze kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, hatutaishia tu kushukuru juu ya kile ambacho amekifanya, bali tutashukuru, tutapata zaidi ya kile ambacho Bwana amekitenda. Neema ya wokovu iliingia ndani ya mkoma yule na ndani ya maisha yake. Alipata 2 kwa 1. Sisi tutapata zaidi. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Basi naomba tukasome katika Wakolosai 3:15.
Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo iliyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Lakini mwishoni tunaambiwa iweni watu wa shukrani. Ina maana katika yote ambayo Bwana anayatenda tuwe watu wa shukrani. Haijalishi. Narudia kusema kwamba haijalishi unamshukuru Mungu kwa kipi. Inawezekana unachomshukuria Mungu wala Bwana hajakitenda. Lakini kwa sababu tu umekwenda mbele zake kwa shukrani, ikawa ni sababu ya wewe kupata kile ambacho Bwana amekutendea. Hebu pata picha kwa mzazi anayempenda mtoto wake. Mtoto anakwenda kwa baba au kwa mama. Anafika, anaanza. Nazungumzia mzazi anayempenda mtoto. Anakwenda anaanza. Baba, asante sana, umeniletea ice cream. Baba katoka tu karudi, labda karudi tu na makapu ya unga hapo ndani kaweka au kitu kingine chochote, au karudi mikono mitupu. Alafu mtoto anakwenda anamuao mzazi. Anamwambia baba asante sana umeniletea ice cream. Baba asante, umeniletea na Big G eh? Asante sana baba. Baba asante kwa nguo nzuri na kiatu kizuri. Anashukuru. Sasa baba huyu mtoto jamani anaanza kuwa mwendawazimu. Mimi nimemletea viko wapi? Anaingia ndani akirudi. Akitoka tu baba asante kwa ile ice cream ilikuwa tamu. Alafu ni tamu zile ice cream za Azam au za kampuni fulani. Ni tamu. Anaanza kuelezea, baba ile nguo ni nzuri. Ile nguo nzuri sana. Hana, hajaiona wala hajanunuliwa. Hivi unafikiri kama ni mzazi ambaye ana akili, si atajua mtoto huyu ananiambia kiutu uzima? Yaani hata kama hana, iko tu siku akitoka akirudi atasema naona kila siku asante asante, haya nguo hiyo hapo shika. Shangwe hapo. Kuna mahali tumesema kwamba nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani na shangwe. Haleluya. Shangwe hapo zitaachiliwa. Moyo wa mtoto utaachilia shangwe. Akwambia asante asante baba, asante mama umeniletea. Ndani ya shukrani kuna shangwe. Unapomshukuru Mungu anakutendea yale makubwa, moyo wako utajawa na furaha. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Hivi Bwana akifurahi, kwa nini usipate nguvu? Kwa nini usiwe jasiri? Ujue unakuwa na nguvu kusimama mbele za mtu ambaye anakukubali. Bwana wetu anatukubali, anatupenda. Nakwenda kwa ujasiri mbele za Bwana kwa sababu najua ananikubali kama mwana wake, kama mtoto wake. Nina ujasiri wa kwenda mbele zake. Tunao ujasiri wa kwenda mbele zake kwa sababu anatuelewa, anatutunza, anatulinda, kibali chake amekiachilia kwetu, ulinzi wake uko pamoja na sisi. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwetu wanadamu. Tunapokwenda mbele za Bwana, usiende tu ukilalamika ama kunungunika. Si mara zote ambazo utakwenda ukiwa unalalamika. Tumchukue mtoto huyo huyo ambaye kila saa, baba asante kwa ice cream, hakuna ice cream. Baba asante kwa ice cream, hakuna. Asante kwa nguo, hakuna nguo. Huyo huyo mtoto anaenda mbele za baba yake. Ah, baba jamani, kila siku mbona Musa ananunua nguo mpya, mimi sina nguo mpya. Baba, naomba nguo na mimi basi baba.
Akienda akirudi, baba, mbona mimi hujaninunulia ice cream? Kina nani kila siku analetewa ice cream na baba yao na mama yao. Wewe hata uniletei. Kila siku ananungunika ananungunika. Hivi huyo mzazi, hebu niambie moyo wa huyo mzazi utajisikiaje? Hata kama kweli alikuwa hana hela, hata kama alikuwa hana nia ya kutokumletea, mwisho wa siku atachoka. Kila saa unanungunika, kusikia na wewe umezidi. Kila saa unalalamika unalalamika. Kwani nimekufanyia mangapi? Mbona nimekununulia maziwa umekunywa? Si ushukuru basi hata kwa hayo maziwa. Unaona eh? Kwa hiyo unapokwenda mbele za Bwana kwa manunguniko, hata Mungu nafikiri anakuwa hapendezwi na sisi. Hatufurahii. Utakosa hata hayo maziwa unayoyapata. Utakosa hata huo ugali unaoupata. Lakini unapokwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, anakupa zaidi, anakutendea, anafanya zaidi ya vile tuwazavyo. Neno lake linasema ya kwamba kabla hatujamuomba, yeye anajua tunataka kuomba nini. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Bwana tukiomba, tunaambiwa ombeni lakini pia shukuruni. Ombeni pamoja na kushukuru. Umeshaomba basi mshukuru Mungu. Mwambie Bwana nakushukuru, najua unatenda. Siku zote unafanya. Kila itwapo leo unafanya. Ninakuamini wewe Mungu wangu. Ni kweli siyaoni haya, lakini najua kwa sababu wewe ni baba yangu utanitendea. Haleluya. Amina. Hem, tuone tusome kwenye Wafilipi 4:16.
Biblia inasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mniletee msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Amina. Hapa Mtume Paulo anaomba, anawasihi, hizi ni nyaraka. Anaandika, anasema hata huko basi mniletee msaada. Unajua kuna wakati katika kushukuru lazima ufike mahala uombe. Unaomba, unashukuru. Ni ishara ya unyenyekevu. Kuomba ni ishara ya unyenyekevu. Unajua kuna mtu ana kila kitu, lakini anapokwenda mbele za Baba akaomba, Bwana anajua anamhitaji. Unaweza ukasema ya kwamba labda hauhitaji kuomba chochote mbele za Bwana. Kila kitu kinachotamanika katika macho ya kibinadamu unacho. Lakini kuna mahala Bwana anahitaji aone unyenyekevu wako. Ya kwamba Bwana, hata katika hiki naomba unisaidie. Umenipa mapesa mengi, hela nyingi, basi nisaidie hata jinsi ya kuzitumia. Umenipa labda nini chochote kile katika maisha ya mwanadamu. Umenipa uzuri uliopitiliza. Bwana, basi nifundishe kuutumia uzuri wangu. Unajua kuna wakati unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu humshirikishi Bwana. Huoni thamani ya Mungu katika maisha yako. Lakini unapomhusisha Mungu, Bwana anaweka ulinzi kwenye maisha yako. Anaweka wigo juu ya kile ambacho unamuomba nacho. Unamshukuru, unamwambia Bwana asante. Umeniumba jinsi nilivyo kwa ajili ya utukufu wako. Ninakuja mbele zako, ninaomba neema yako, naomba kibali chako. Nipe kuyaishi maisha masafi na matakatifu. Unapokwenda mbele za Bwana ni ishara ya unyenyekevu. Mtu mwenye kiburi, Bwana anasema moyo wenye kiburi Bwana hapendezwi nao. Usiende mbele za Bwana na moyo wenye kiburi. Moyo wenye kiburi umejitosheleza. Unaweza ukafanyiwa jambo ukasema hamna, ni nguvu zangu. Biblia inasema katika mambo ya Walawi ya kwamba usisahau hata kidogo kumshukuru Mungu. Ya kwamba chochote kile unachokifanya, amekupa neema ya kupata utajiri, usiseme ya kwamba ni nguvu zangu. Ya kwamba mimi nafanya kazi sana, silali, nalala wa mwisho naamka wa kwanza. Kwa hiyo nina haki ya kuwa tajiri. Kuna matajiri wengi wanapata mali nyingi, wanatengeneza vitu vingi katika migodi na magodauni yao, lakini wanalala usiku, wanaamka magodauni yamewaka moto. Wewe ni nani? Hivyo kila jambo ambalo unalifanya, usirudi mbele za Bwana ukasema kwamba Bwana nakushukuru kwa sababu mimi ni tajiri, mimi nina nguvu. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu umenipa neema ya kupata utajiri. Chochote kile unachokifanya ni kwa neema, watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anapata alichokipata kwa sababu ya nguvu zake. Hatuna nguvu ya kufanya tunachokifanya. Hatuna uwezo wa kufanya tunachokifanya. Haleluya. Tusome katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25.
Mstari wa 25. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza.
Amina, hapo hapo. Haleluya. Biblia inasema Paulo na Sila wakiwa gerezani. Kumbuka wamefungwa hawa watu. Wamefungwa mpaka nani? Fahamu zao zimekaa pale, zimegota, hawajui wafanye nini. Lakini walirudi mbele za Bwana. Biblia inasema walimsifu Mungu. Wakamwomba Bwana, wakamsifu.
Unajua katika shukrani, ndani ya shukrani kuna sifa. Unajua unapomshukuru mtu lazima umsifie juu ya kile ambacho amekitenda. Paulo na Sila walikwenda mbele za Bwana, wakamwambia Bwana asante, wakamshukuru, wakasifu kwa nguvu zote, mioyo yao wakaimimina mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba huko mbeleni milango ya gereza ilifunguka yenyewe. Wale walinzi hawakuweza kustahimili ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa. Watu wa Mungu, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu hatujaamua kumshukuru Mungu, hatujaamua kumsifu Mungu. Sifa tunazipeleka kwa watu wengine. Unamsifia mtu baki ambaye hana sifa yoyote ambayo anastahili kuibeba. Ni kweli amekutendea, lakini je, huyo ndo anastahili kuipokea hiyo sifa? Hebu ipeleke sifa kwa anayestahili kuipokea sifa. Uone kama milango ya gereza katika maisha yako haitafunguka. Uone kama Bwana hatakamata wale walinzi waliokamata maisha yako, wale walinzi waliokamata njia zako, waliokamata mafanikio yao, watakwenda kulala kama wafu ili wewe uweze kupenya na kwenda katika hatima yako. Haijalishi upo kwenye gereza gumu kiasi gani, haijalishi upo kwenye mazingira magumu kiasi gani, milango ya gereza inakwenda kuachiliwa. Roho Mtakatifu akifungua milango ya gereza, Roho Mtakatifu akifungua ile makufuli, mwana wa Mungu, hakuna adui yoyote anaweza akasimama. Hakuna askari yoyote wa kipepo anaweza akashika maisha yako. Ni kweli unaweza ukapita kwenye changamoto. Biblia inasema katika moto mtapita. Ni kweli, lakini hamtateketea. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa katika tanuru la moto. Biblia inasema ya kwamba hata nguo zao, hata unywele haukuguswa na ule moto. Hata nguo zao, hata moshi hazikuwapata. Mtu wa Mungu, utapita mahala ambapo hata harufu ya moshi ambao adui amekusudia katika maisha yako haitakupata. Mbele za adui zako watu watabaki wanashangaa, imekuwaje? Huyu tulimfanyia hivi, tulimkusudia kufanya hivi, tulimnenea hivi, tulimtendea hivi, mbona anaendelea? Mbona anasonga mbele? Kadiri watakavyozidi kufanya mabaya juu yako, ndivyo Bwana atakavyozidi kukuongezea hatua mpya. Kadiri ubaya utakavyozidi kuja juu yako kwa ajili ya jina lake, ndivyo Bwana atakavyozidi kukuongezea hatua zako. Haleluya! Usiogope, mshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu katika yote ambayo anayatenda. Mshukuru tu, nenda kwa sifa. Mungu anapendezwa na sifa. Mwambie jinsi alivyo mzuri, mwambie jinsi anavyotenda katika maisha yako. Uzuri wake ni wa namna gani, mwambie. Ujue mtu unapomweleza hivi ya kwamba mimi Bwana nakupenda sana, unanitendega matendo mazuri, unafanyaga mambo mazuri sana kwenye maisha yangu, umekuwa msaada sana. Unapomshukuru mtu hivi physically, unajenga kitu ndani ya moyo wake. Tunashughulika na moyo wenye shukrani. Haleluya. Moyo wenye shukrani. Unapomshukuru tu mtu wa kawaida, anaanza kuona kwamba kweli huyu mtu ana moyo wa shukrani. Sio anakutendea jambo, unafika mahali unasema kwamba hata asingefanya wangefanya wengine. Sawa, wangefanya wengine, lakini Mungu amekutumia wewe. Mungu amekutumia wewe. Ndio maana amerudi amekushukuru. Ndio maana umetendewa. Rudi mshukuru. Usichukulie poa ya kwamba hata asingefanya angefanya mwingine. Lakini kwa nini Mungu alimtumia huyo? Alimtumia huyo kwa sababu yeye ni chombo. Kwa sababu Bwana ameamua kumtumia jinsi alivyo. Hivyo tujifunze kushukuru. Shukuru hata kwa kidogo. Shukuru, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale anayoyatenda kwenye maisha yako. Usichukulie kawaida ya kwamba mimi nimelala kwenye chandarua chenye neti, ndio maana sijapata malaria. Na yule ambaye alilala haumwi hata malaria, akapitiliza, ana shida gani? Shukuru. Haleluya. Tujifunze tu kumshukuru Mungu. Kwa kila jambo tumshukuru Mungu. Hebu tutakwenda kumalizia hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 7.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 7. Biblia inasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa uzao wa Ibrahim rafiki yako hata milele?
Yes, haleluya. Hapo anadhihirisha moyo wa shukrani ya kwamba Bwana aliwafukuza akawapa Israeli ili kwamba neno lake liweze kutimia. Israeli huko mahali hapa, Bwana amefukuza adui zako mbele za macho yako. Bwana amefukuza kila kitu ambacho hakistahili katika maisha yako. Kwa nini usimshukuru Mungu? Amekupa wewe mwana wa Ibrahim. Amekupa wewe uzao wa Ibrahim. Amenipa mimi na wewe. Amemnyima yule akakupa wewe.
Waswahili wenye lugha zao wanakuambia aliyekunyima wewe kiti ndiye aliyeninyima mimi kumbi. Kama sijasema kinyume chake, aliyekunyima wewe kumbi ndiye hivyo. Aliyekunyima wewe ndiye aliyenipa mimi. Ya kwamba kile ambacho Bwana amekitenda kwenye maisha yako ndicho hicho hicho ambacho ataendelea kukitenda, kwa sababu unayo sababu ya kukipokea kutokana na uzao wa Ibrahim. Sisi ni warithi. Haleluya. Tunapokea baraka za Ibrahim. Sisi ni wana wa Israeli. Sisi tunatembea katika baraka za Israeli. Tusiwe kama wa Misri, wana wa Israeli ambao Bwana aliwatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, akawafanyia mengi. Amewashushia mikate ya ajabu kutoka mbinguni, nyama za ajabu, madikodiko ya kila namna ambayo hayajachacha. Kila siku wanakula vitu fresh, wanadondoshewa, wanakula. Mwisho wa siku Bwana akawapeleka, akawavusha mbele ya adui zao, akawavusha katika bahari ya Shamu, akapasua maji katikati, katengeneza njia. Walipovuka, Biblia inasema siku tatu tu baadaye wana wa Israeli wameshasahau, wanaanza kulalamika, eti kisa tu wamesikia kiu. Wametembea mwendo mrefu, wamechoka jangwani huko, kiu imewashika. Wanaanza kusema hivi, Musa, kwani kule kwetu hakukuwa na makaburi mpaka unatuleta huku tuje tufie huku? Yaani wanasahau. Tunatakiwa tujifunze kwenda na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani utatupa hatua. Wana wa Israeli walikosa vingi, wengine walishindwa hata kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu tu ya manunguniko. Watu wa Mungu, tuepuke manunguniko katika maisha yetu mbele za Bwana. Tunapokwenda mbele za Mungu, twende kwa moyo wa shukrani. Wana wa Israeli walitendewa sana, lakini hawakukumbuka hata lile zuri moja ambalo Bwana alilitenda. Kwa hiyo katika maisha yetu, angalia ni kipi ambacho Bwana amekutendea, mshukuru basi kwa hicho. Mshukuru Bwana kwa haya ambayo ameyatenda. Mungu ni mwaminifu sana. Hawezi kukuacha wewe, wala hawezi kukupungukia. Usiangalie nini ambacho Bwana hajafanya. Narejea tena kusema kwamba mshukuru Mungu katika kila jambo ambalo Bwana amelitenda katika maisha yako. Tuache kunungunika mbele za Bwana. Ni kweli inawezekana macho yetu hayaoni kile ambacho tunakiona, lakini hebu tuende mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia kile ambacho tunakikabili, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Mioyo iliyopondeka ndio inaweza kushukuru. Ujue kwenye maisha kuna watu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni maisha ya kawaida, iwe ni maisha ya kazi, iwe ni maisha yoyote kwa ujumla wake, kuna watu hawajui kusema asante. Kuna watu hawajui kushukuru. Kuna watu hawajui kusema pole wala samahani. Hiyo ni kwa sababu moyo umejaa kiburi, haujapondeka, hauna unyenyekevu. Watu wa Mungu, tunapokwenda mbele za Bwana tukajifunza kushukuru, tunatengeneza njia yetu, tunaitengeneza njia yetu, tunafungua madirisha yetu, tunafungua milango yetu. Kama ilivyo kwa mwanadamu, unapomshukuru kipo kitu cha ziada ambacho utakipata. Hata mtu akiwa na jambo lake zuri atasema ila yule nilimfanyia hivi akashukuru, hebu hiki nimpe na hiki, kwa sababu tu umejawa na shukrani. Mioyo yenye shukrani inatendewa zaidi. Mioyo yenye shukrani inaonekaniwa zaidi. Mioyo yenye shukrani inapata zawadi za maisha. Haleluya, watu wa Mungu. Basi ni wakati mwingine ambapo nataka twende mbele za Bwana. Tutakwenda kusimama wakati huu.